Ukibase useme vijana pekee ndo wanafai kupata inheritance, hiyo ina bring about vijana wengi sana wako lazy kwa barabara. Kwa nini?
So
Kwa sababu mnajua after mzae amepass unaachiwa. Brings about laziness.
So nasema hata hii ni solution kwa hii laziness tuko nayo ya vijana mtaani.
So ni kwa wote. Juu ni wengi wana lazy around.
Ikijulikana inheritance inaendea kila mtu. Unafikiria nini, Joel? Hii story ya inheritance. Unataka buda yako agawie sizi yako ama unataka kuichukua yote?
Nachukua yote.
Kwa nini?
Yote ni yangu kwa sababu madem ni wa kukuja na kuenda. Maboi ni wa kukaa. Maboi ni wa kukaa kulinda boma, una get. So mali yote inafaa iende kwa boy.
Kukuja na kuenda, kwenda aje? Kuolewa ama kwenda?
Si wanaolewa. Kwani atakaa hapo hivyo? Sasa inherit nini shamba hapo alafu aenda kule na husband wake huko? Ah, zi ngumu.
Haiwezi.
Si alipatiwa husband wake, alipatiwa yake huko. Kwenda kule naye.
But maze, hii generation tumekam na equality. Hii generation iko na equality maze.
Ah, kuna equality.
Hii generation iko na watu, kila mtoto ni mtoto, sijui nini, gender equality, sijui women empowerment na hizo vitu zote.
Azi.
Hizo vitu hazijawashika nyinyi.
Kwa kurithi hakuna gender.
Sio kila mtu anaolewa.
Kwa kurithi hakuna gender.
Ati?
Sio kila mtu yuenda kuolewa.
Oh, si kila mtu ataolewa.
Ai.
So, okay, so tuseme wale wataolewa warithi.
Kila mtu anafaa apate hiyo mali.
Kila mtu anafaa apate share.
Usisahau kwanza hata tukiangalia tukaamua tu base na gender moja mwenye anafai kuinherit, mostly tunafai kusema ni dem.
Kwa nini?
Juu angalia tuseme wewe umerudi kwa hao umepata dota yako huko, ni sani yako atakupikia chai ama ni dota yako?
So hata unasema wewe sasa, in fact umesema machali wasipewe kitu.
If we are to base on one gender, let the lady inherit.
Kwa nini?
Because the lady is more sensible. Atakuja mamake hayuko ni yake.
A lady is more sensible.
Yes.
So unasema men.
Hapo sasa.
No, no, don't take offense. Ni hivi, we're not saying that they're not sensible enough. Lakini ukiangalia kwa hizi baro shoti, watu vijana na wasichana wagani wamelezi around kwa barabara.
Kama mwenye anakaa kwa base ni akina nani?
Do you agree, Chalo?
Wakivuta bangi juu anajua babake anamwachia mahali.
Chalo. Mko base sana.
Yeah. Huh?
Mko base.
Wanapenda kudunga hema kwa mabase.
Wacha kuleta excuse ya watu wako lazy kwa barabara. Nyinyi mko na ubinafsi. Mbona mnataka mwachiwe hapa, mkiolewa huko bado mtaenda huko. Si muende mpate huko, mwachane na hii.
Oh, juu wanakula side zote mbili, wanaenda kuachiwa za bwana yao na wakuje bado kuachiwe na
Sasa
Mbona tunang'ang'ania?
hata nyinyi wasichana by the way.
hapana, unajua jiulize kwa nini msichana hana jina ya bwanake na ni ya babake.
Bas,
Yeah.
Wenye atazaa watapata kenye babake atawachia.
hapo sasa.
Mi nitapata kenye babangu ataniachia.
No, we utapata kenye bwana yako.
Mzae, tuongee tu kweli na utuambie tu honestly.
Bwana yangu anafanyia watoto wake kazi.
Tuambie tu wewe, tuambie tu honestly. Utaachia wasichana wako kitu?
Kusema ukweli, honestly, hii wanawake kurithi mali na mashamba kwa wazazi wao ndio inafuja miji mingi, kwa vile bibi amekuja, sijui mkosana kidogo ama ameenda amechelewa, anakuja kumuuliza nini, naweza kujibu chochote, kwa vile ukizidi atakwambia to hell, niko na mali yangu, na
Kwa nini? Kwa sababu anajua ako na kitu kwao.
Anapinga hiyo.
anaenda. Sasa hii
Lakini si hata anaweza jitafutia wenyewe, si wengi wako na makazi.
ya lakini sasa ya nini ajitafutie na aongezee zingine, ndio atakuwa mbaya zaidi, ndio itaharibika kabisa.
Tuko
Hapana.
Brenda, do you agree?
No, I don't agree. Actually, ikikuja kupatiana mali, mimi kibinafsi, kama mi ni mzazi naweza patiana kulingana na nani ako responsible. So that by the time hii mali nagawa wanajua why so and so anapata.
So kama uko na a girl that's more responsible, utampea the most.
Yes. Because hii ni mali, it's a family thing. Lazima tutafute mtu mwenye ataiendeleza, mwenye ataiangusha. Mwenye atakuwa ati ana depend on it to sustain themselves, mwenye ataifanya izidi kutoka mali iko to another level. So for me, nitagawia mtu mwenye ako more responsible. It doesn't matter kama ni mwanaume ama mwanamke.
Wacha niwaulize, na hiyo swali ni very interesting, eh? Mzae. Tumeona wazazi, tuseme mzazi ako na shamba, si ndio?
Yeah.
Na amechukua, ako na vijana tuseme tano, aseme ako na vijana watatu, wasichana wangapi? Wawili.
Wawili.
Unapata at some point hawa wasichana wakishakuwa wakubwa, hata washaoleka, wako na pesa yao, unapata hao ndio wanaangalia wazazi kuliko hata hawa vijana. Kwa hiyo kesi hauwezi sema hawa wasichana waachiwe kitu na in fact wapewe mingi kuliko hawa vijana. Kwa sababu mimi nimeona mahali wasichana wanaangalia hata mzazi zaidi kuliko nini?
Ehe. Tena sana.
Wacha niulize tu maboys.
Sio mahali, kila mahali, every time.
Ni kweli. Kila mahali. Everywhere.
Usisahau kuna wale wakipewa hivyo wataenda wauze, wapotee na pesa. Hautawahi muona.
Hakuna hata history.
So but ni yake, anaweza fanyia
On a rare basis.
Hakuna history.
kitu yote.
Ni yake ama ni ya familia? Ni yetu.
Hakuna history.
Yenyu aje? Si kila mtu that's why ngoja, umesema inheritance ni nini?
Amepewa juu anakaa responsible. Unaelewa?
Ni ile kitu mtu ameachi. Ukishaachiwa usifanyie kenye unataka.
Ndio, okay, according to vile alikuwa anaongea, Brenda amesema vizuri, inafaa aachie mtu responsible.
So ndio nasema hao watu wanakaa wanaonekana responsible kwa kiuso uso hivi. Jaribu mpatie.
Si ni action, si ni character.
Yeah.
No, if
Ati kwa?
Vijana watatu, wasichana watatu, and they are all responsible. Sasa utagawia
Tupatie
equally
Wote, wote.
wote.
wote, hapana.
unapea vijana.
Kwa nini?
No.
No, all of them.
Hapana.
Kijana mahali bibi ataenda kuolewa, hiyo kijana amerithi pia kwake.
Si guarantee.
So hakuna shida.
Lakini vile unasema, acha niwaulize kitu moja mzae. Nataka hapa kidogo kwa maboys. Wasichana Mtanzania niko pamoja na nyinyi. Acha niulize swali lingine moja. Siku hizi sometimes unaona vijana wanaenda wanasumbua msichana wako. Useme msichana wako ameolewa huko alafu ameenda asumbuliwa. Wewe usitaka kumwachia inheritance, though in case akisumbuliwa na bwana apate mahali pa kurudi.
Akae kwa bwana wake.
Ukimwachia kitu sasa, ndio nimekuambia hapo beleni, ndio mnaharibu miji, ndio vijana wakai na mabibi.
Ang'ang'ane.